Dada, vipi? Mbona unalia? Alafu hata ukiangalia haya mazingira yenyewe si salama kiupande wako, unajua. Lolote baya linaweza likakutokea, akatokea nyoka, kwa sababu uko peke yako na hauna msaada wowote. Mimi nikuombe kitu au nikushauri, ni vyema ukaenda nyumbani. Sawa? Amka uende nyumbani. Haijalishi kipi kilichokuumiza, ila baki mazingira ya nyumbani kwa sababu ni salama. Ainuka.
Sawa.
Mimi nakupenda yako kwenye masuala ya maanku.
Endelea kula, mimi nakuja mara moja.
Maana imani tu. Mimi nimeumaliza ugali. Wewe mume wangu sasa hivi anakula sana. Atanitangazia hila. Fanya haraka basi tuje kula mami.
Nimekuja kufuata mzigo wangu.
Mzigo? Mzigo gani unaonidai mie?
Una uhakika nilipoondoka hakuna mzigo ambao umechukua wewe?
Haka. Sijachukua mzigo wowote zaidi ya kukwambia bwana, hapa sehemu uliyokaa sio sehemu salama kwako. Nikakuinua ukaondoka.
Kwa nini unachukua vitu alafu unakataa? Kwa hiyo wewe ni mwizi?
Sasa mzigo gani ambao nimeuchukua mimi? Haya ndo ya Feruzi haya. Wema wangu umeniponza ndo haya. Yaani sasa hivi tena mimi nimekuwa mwizi. Nimekusaidia leo unaniita mimi mwizi. Sawa, Mungu atanilipia. Wewe umefuata mzigo, umefuata kula. Afu unakula bila kunao, unakosa ustaarabu kwenye chakula cha watu.
Mume wangu. Kwani na shida gani?
Si huyu hapa, huyu analeta mitamaa kwenye chakula cha watu. Ye katoka huko hajanao wala nini, afu anataka kula chakula cha watu. Ustaarabu gani huo?
Yuko wapi?
Ati? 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 Mke wangu, haumuoni huyu? Si huyu hapa huyu. Wewe. Nimwachia bwana.
Mume wangu. Au siku hizi umerogwa? Maana siku mbili tatu hizi sikuelewi.
Sasa mimi mke wangu mimi nina matani na wewe. Masiala kati huyu hapa huyu anataka kula chakula changu, huyu hapa huyu. Ah.
Nipatie mzigo wangu.
Hivyo unajielewa wewe? Mzigo gani unaotaka kutoka kwangu? Nishakwambia sina mzigo na wala hunidai mzigo. Unakielewa iko unachokizungumza? Nishakwambia sina mzigo na wala hujawahi kunikabidhi mzigo.
Kwa nini unachukua kitu alafu unaendelea kukataa?
Kwa nini unaendelea kukataa? Wewe unanidai?
Lini umenipa mzigo? Sina mzigo na wala haunidai. Sitaki mazoea na wewe. Usitake tuchafuane. Nitakuchafua ujue. Usitake tubadilishiane majina hapo. Sasa hivi utaitwa marehemu, nitakuchafua. Wewe.
Utanipatia mzigo wangu au haunipatii?
Hivyo uko sawa sawa wewe? Hiki ninachokizungumza hapa ukielewe, si ndio? Sasa mzigo sikupi na hauna chochote cha kunifanya. Ambacho unaona kwako ni sahihi kunifanya mimi unakiweza, kifanye. Shuai ni wewe.
Oh my God, David the Sun.
Shoga yangu, nimekutana na mme wako huko na hisi aishaanza kudata. Mme wako anaongea peke yake, anagombana peke yake, na nimemsalimia sidhani kama amenisikia. Hilo lishakuwa tatizo tayari.
Ni kweli rafiki yangu, hilo tatizo hata mimi nimeliona. Nakuta naongea peke yake, nikimuuliza niambia huyu hapa huyu hapa, umuone. Yaani sijui shida ni nini.
Aisee, nilijua labda hujui ndo kaanza leo, kumbe unajua. Basi kamwangaikie mume wako, aishakuwa na matatizo rafiki yangu. Kamwangaikie mume wako.
Basi sawa kipenzi, asante kwa ushauri, nitaufanyia kazi.
Hamna shida, nilikuja kukwambia tu hilo, mimi nikuache.
Basi sawa, uingie ndani.
Hapana, nina haraka.
Basi sawa kipenzi, karibu. Hivi mume wangu, una tatizo gani? Maana siku hizi sikuelewi.
Kivipi?
Nilikukuta unaongea peke yako, nikakuuliza unaongea na nani, hukunipa jibu la maana.
Oh my God, David the Sun.
Na isitoshe huko barabarani watu wanakukuta unaongea peke yako. Hebu niambie shida ni nini?
Wewe unataka nikwambie nini? Na ikiwa najitahidi kukuelezea lakini hautaki kuniamini. Eh? Mbona unapenda kuwasikiliza mashoga zako? Na kwa nini unapenda kuamini watu wa nje kuliko mimi?
Bora nisingekuona, ningejua rafiki yangu kanidanganya. Lakini mimi nimekushuhudia kwa macho yangu.
Mke wangu, sitaki kulizungumzia hilo swala kwa sasa hivi. Sawa? Naomba uniache nipumzike. Usiku mwema.
Oh my God, David the Sun.
Ndugu yangu, mimi nipo hapa nataka msaada wako.
Oh my God, David the Sun.
Kwa muda wote mimi naongea, kumbe naongea peke yangu.
We si unaniamini? Kama unaniamini, weka matatizo yako hadharani.
Mimi kukuamini na kuamini, na ndio maana nimetoka huko nitokapo, target yangu ikawa ni wewe, kwa sababu nakuamini. Sasa sikia mwanangu, mimi nina issue. Na hiyo issue lakini ina mazonge kama yote. Kunataka wewe ndio unisaidie mimi. Sikia sasa, mimi siongee sana. Ngoja nikuonyeshe na vitendo. Bwana, mimi kuna mzigo ambao nimeukokota hapa. Hivi si hela mwanangu, hii si hela kabisa hii mwanangu, au mimi naona vibaya?
Wewe mbona una bahati hivi? Hii hela hii. We mbona unakuwa kama kimbweru? Hii hela hii. Hii tukienda kwa Sonala tumekosa M3 M4.
Kwanza. Kwa hiyo mwanangu nataka kuniambia kwamba hii hela
hiyo M3 M4 we mgodi ujue.
Mimi ndo maana imani yangu toka naokota. Nasema hii mbona kama hela. Sasa nilipokuja kuona ili jambo liko serious, mwenye hii mali Kanitokea kwa mazingira ambayo hata sijui kafika fikaje. Ananiambia wewe unataka mzigo wangu, mimi nikakaza. Huku na huku, huku na huku mwanangu, mimi nikasema usiutoi. Moyo wangu kwanza ulikuwa mzito kutoa. Kumbe hela mwanangu. Babake.
Kwa hiyo we mazonge ndio yanakuchanganya.
Oya, hayo mazonge kwanza amenivuruga.
Mbali kama hizo kuwa na mazonge lazima. Sasa hiyo hapo hiyo hela. Mi kuna mtu nitakupeleka huyo. Huyo balaa huyo.
Basi twenzetu mwanangu, hii haina kulaza damu hii.
We mgodi tayari nafikiri nakuacha.
Oh my God, David the Sun.
Hem, subiri kwanza gogo la choo. Hivi mwanangu, wewe umeamua mimi kunitembeza, kunizululisha, maana haiwezekani toka huko unaniambia kwamba tunaenda kwa mtaalamu, lakini hatufiki tu. Eh?
We ndo mwenye shida.
Oh my God, David the Sun.
Alafu katika maisha yangu haijawahi kutokea kama hivi. Mi kusahau kwenda kwa ndugu yangu. Kila siku huwa nakwenda.
Gogo la choo, mimi nimechoka. Mimi si ndo na matatizo. Na mimi si ndo nataka msaada. Kama huu msaada, mimi nasema basi. Na isitoshe wewe unavyoonekana wewe. Wewe unataka mimi kunitapeli wewe. Unataka unizululishe, uniingize kwenye 18, waje wenzio wanikabe, wachukue mali yangu. Laiti kama ungekuwa unataka kunisaidia, tungekuwa tushafika.
Kwa maana hiyo mimi unaniona mimi jangili.
Wewe jangili na ni mwizi.
Ndio maana wewe mimi nakuita kimbweru. We kimbweru kabisa. Tumekubaliana twende kwa mtaalamu. Kama unagoma goma, kwani shida si za kwako.
Mimi kimbweru eh? Kiwe kimbweru, kiwe kimbwili, mimi hapa narudi. Nishakushtukia. Pumbavu wewe.
Nenda bwana.
Midenda mimate, toka hapa.
Wewe ushaingiwa na tamaa. Unaona hiyo cheni ukienda kuuza utafaidika, hela unataka kula peke yako nyo.
Wewe ndio una tamaa. Mimi nina tamaa? Wewe una tamaa. Laiti kama ungekuwa unataka kunisaidia usingenizululisha. Yaani wewe unanitembeza unanitembeza afu ni yako iweje?
Nenda.
Liangalie kwanza. Mimi nilijua mwanangu wa faida, kumbe wewe jau tu.
Najua ulipokuwa unakwenda. Na ndiyo maana nikampoteza huyo mpuuzi mwenzako. Ina maana umezamilia kunizuru, si ndio? Nipatie mzigo wangu. Nipatie mzigo wangu! Nipatie mzigo wangu!
Za saa hizi shemu.
Kuna usalama huko?
Hakuna usalama shemeji yangu. Nimekuja kumuulizia mume wangu.
Hapa kwangu hayupo.
Shemeji, hapo sikuelewi. Asubuhi kaniambia nakuja kwako na hajarudi. Mbona niambia kwako hayupo?
Kusema kweli, kutoka katika moyo wangu, mchana nilikuwa naye. Aliniambia kuna sehemu nimpeleke. Tukazulula we, tukahangaika, lakini kufika mbele tukavurugana, tukaingia kwenye malumbano. Mimi si nina akili, mimi niko sawa, sitaki matatizo naye. Nikamuacha, likaondoka zake huko, na mimi nikarudi zangu nyumbani kulala. Hivi from nowhere mnavyoona ninaweza kugombana naye?
Shemeji, sasa unanisaidiaje nimpate mume wangu?
Wewe tulia, vuta subira, nenda kapumzike, kesho tutajua wapi halipo.
Shemeji, ingekuwa ni wewe, ungeweza kuvumilia mwenzio hajarudi mpaka sasa hivi?
Wewe nenda nyumbani. Sijui umenielewa. Hebu vuta subira, kuwa mvumilivu bwana.
Dada, acha kulia hivyo. Sasa hata kama ukilia hivi hapo unadhani tutatoa tatizo?
Mdogo wangu, yule ni mume wangu. Toka jana kama nilivyokuelezea, hajarudi mpaka sasa hivi. Sijui yuko wapi na matatizo yake niliyokueleza. Sijui sasa hivi ndo kaisha kuwa chizi. Mimi sijui nitafanyaje mdogo wangu, nampenda mume wangu.
Dada, naomba unisikilize. Mimi na uhakika shemeji mzima kabisa. Sasa hivyo unavyohuzunika, yani hapo tu itakuwa ni kazi bure. Ni bora tupambane tujue shemeji tunampataje.
Asante kwa kuniambia hivyo mdogo wangu, afadhali umenifariji.
Acha kumnenea vibaya shemeji. Au mimi na marafiki zangu nikajaribu kuelekeza ili tumtafute shemeji.
Nimeenda mpaka kwa marafiki zake. Gogora Chondo rafiki yake mkubwa. Cha kushangaza na yeye hajui yuko wapi. Mimi nawezaje kukaa na amani mdogo wangu? Nawezaje kukaa bila mume wangu? Mimi unajua kabisa siwezi kukaa bila mume wangu.
Dada, acha basi kulia. Hapa unaweza ukazidiwa, tukamwacha shemeji tunakupeleka tena hospitalini. Sasa inakuwaje tena? Eh?
Sawa mdogo wangu, asante.
We mwenzetu vipi hapa? Una ndugu hapa? Mbona umejikalisha hapo kama umekuja kuomba msaada?
Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
We una jambo gani ambalo unafuatilia mimi? Una jambo la kufuatilia mimi wewe? We mwehu kumbe. Hebu nenda huko.
Koma. Leo iwe mwanzo na mwisho.
We unanichimbia biti mimi? Unanichimbia biti? We mwehu kweli, wewe utanifanya nini? Mimi ndio gogo la choo, alwata ni mwenu bora wangu. Nimeona vingi, nimevumilia mengi. We chizi nini? Hebu nenda huko.
Kwa hiyo wewe jeuri eh?
Ujeuri wangu unakuhusu nini?
Unanitoa damu mimi. Kumbe wewe sio mtu eh.
Naweza kukufanya chochote. Na pia naweza kuchukua mzigo wangu kutoka kwako. Ila nataka unikabidhi wewe mwenyewe kwa ridhaa yako. Nipatie mzigo wangu.
Shemeji, huu mguu wangu ulikuwa unakuja kwako.
Mhm.
Kuja kumuulizia mume wangu, mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani.
Kwa tukio lililonikuta mimi jana. Hapo kuna tatizo hapo.
Eh?
Exactly, hapo kuna utata.
Shemu, unanichanganya. Una tatizo gani? Kimemkuta nini mume wangu shemeji?
Tulia kwanza. We si unaniamini mimi? We nenda nyumbani. Mimi nitamtafuta. Nitamrudisha.
Shemeji, nawezaje kwenda nyumbani mume wangu hayupo shemeji? Shemeji, nisaidie mume wangu.
Sasa unalia nini? We niachie mimi. Nikuhakikishie tu nitamrudisha nyumbani.
Atapatikana shemu.
Enjoy your life.
Bado nafsi yangu inauma, bado nasikitika kwa sana, moyoni maumivu yanachoma, kuna vitu vinanichoma moyoni, kuna vitu vinaniuma kwa ndani, naomba basi nifikirie na mimi.
Hupaswi kulia, na huu sio wakati wa kulia, ila ni wakati wa kuruhusu nguvu zako kuweza kufanya kazi ili kutimiza kile ambacho kimekuleta hapa duniani.
Kamwe siwezi kufanya hicho mnachokitaka nyinyi. Siwezi kufanya hicho mnachokitaka nyinyi.
Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Nilikuwa nasubiri ukae sawa ili tuweze kuzungumza.
Mke wangu, kuna tatizo gani?
Nimezunguka sana kukutafuta. Imebakia kidogo tu niende kwa mganga. Ulikuwa wapi?
Mke wangu, una haki ya kuwa na wasiwasi kwa sababu mimi ni mume wako. Jana walikuja vijana ofisini kwangu na wakaanzisha vurugu, wakatokea mapolisi na kutukamata kutupeleka sote kituoni. Kwa hiyo kuwa na amani kuanzia sasa, kwa sababu mimi nimerudi nikiwa salama. Sawa mke wangu?
Sawa mume wangu. Na leo nilikuwa nafua nguo zako. Kwenye mfuko wako nimekuta hii cheni. Unaweza ukaniambia ni ya nani?
Mke wangu bwana, labda nikwambie kitu ambacho Nilisahau kukwambia. Hii cheni kabla haijanitokea hayo mazongezonge nilipitia kwa Sonala na nikamwambia kwamba niandalie cheni nzuri kwa ajili yako. Kwa hiyo mke wangu, hii ni zawadi yako. Hii ni zawadi yako mke wangu.
Ni wewe wa pekee maishani mwangu.
Asante mume wangu.
Moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe.
Hapo nzuri inaonekana gharama eh?
Ni ya gharama. Hii ni zawadi yako mke wangu. Nikwambie kitu mke wangu.
Ndio.
Mwanamke cheni, haswa ukiwa na shingo ya kuvalia hiyo cheni, umependeza sana.
Nakupenda pia mume wangu. Napenda sana mwenzio.
Mke wangu, vipi? Mke wangu. Mke wangu, nini tatizo?
Unaitesa nafsi yangu, mwenzako nateseka, unaitesa nafsi yangu.
Hukupaswa kumsaidia. Ilibidi umwache afe ili utimize kile kilichokuleta hapa duniani.
Siwezi kuruhusu mauaji tena ya watu wasio na hatia.
Kwa kosa ulilofanya lazima utalipia.
Mke wangu,
Ina maana mume wangu unataka kuniua?
Ni wewe wa pekee maishani mwangu, umeniacha mpweke na hii hali yangu.
mke wangu, mimi tena nawezaje kufikiria kukuua mke wangu? Siwezi kudhamiria kukuua kwa sababu nakupenda. Na hiki kilichotokea hapa mimi sijakipanga wala sijadhamiria. Naomba unisamehe mke wangu, nisamehe sana mke wangu.
Naondoka.
Ni wewe wa pekee maishani mwangu, umeniacha mpweke, moyoni maumivu yanachoma,
Yaani naondoka kwa herufi kubwa, naondoka. Kama leo kimenikuta hichi, kesho si nitakufa wewe.
siwezi bila wewe.
Sasa mke wangu, ukisema leo hii unaondoka, mimi nabaki na nani eh? Alafu mimi nipo katika wakati mgumu. Wewe ndio mtu sahihi wa kunishauri, wa kunipa moyo ili tuweze kulitatua hili tatizo. Mke wangu, tafadhali nakuomba usinikimbie, usinikimbie mke wangu, nakuomba usinikimbie, mimi nakupenda.
Niache.
Moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe.
Mke wangu, ni ngumu sana mwanadamu kujihukumu yeye mwenyewe. Uko sahihi unavyonihukumu, lakini sistahili hii hukumu. Mke wangu, wakati tunaoana ulisema kwamba utanipenda kwenye shida na raha, na hii ndiyo shida. Naomba univumilie mke wangu, nimepitia matatizo mengi sana.
Kila nikijaribu kukushirikisha mke wangu unaniona mimi chizi, unaniona mimi navuta bange. Lakini naomba usinikimbie mke wangu, nakuomba.
Matatizo umeyatafuta mwenyewe, yamalize mwenyewe. Siwezi kuingia kwenye tatizo ambalo sijui chanzo yake ni nini. Umenielewa? Isa, kuanzia sasa hivi, muda huu huu, dakika hizi hizi, sitaki mazoea na wewe. Umenielewa? Sitaki mazoea na wewe. Kwa herufi kubwa, sitaki mazoea na wewe. Unikome. Utasababisha nikavunja heshima. Naomba niache. Niache.
Moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe.
Matikiti. Ninakuita muda wote rafiki yangu nisikie. Mambo vipi?
Poa.
Mbona hivi? Shida nini?
Ongea kilichokuleta.
Ina maana bado una ugomvi na mimi? Naomba unisikilize Matikiti. Mimi ombi langu liko pale pale. Na unalijua. Sio kwamba ulijue. Usumbufu wangu ni ule ule. Nakupenda Matikiti.
Kaka, kwa upumbavu wako wote ndio umekuja kuniambia hapa? Kunisimamisha kote? Hivi una akili kweli? Alafu usijisaulishe. Mimi ni mke wa mtu. Nampenda mume wangu.
Ah, samahani. Sijacheka kwa sababu ya dharau. Hapana.
Umecheka kwa sababu ya nini?
Kwa ya mazingira, sidhani kama kuna ndoa. Lakini mimi bado nipo. Kwangu kuna nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu na hakuna mwingine zaidi yako.
Sikiliza nikwambie. Sijawahi kukupenda. Siwezi kukupenda na sitowahi. Kaka, koma mara ya kwanza. Koma mara ya pili. Ya tatu utamalizia mwenyewe. Ukiniona pita Mbagala nipite Temeke.
Kwani mimi nina kasoro gani Matikiti?
We!
Fresh. Lakini sitokuja kukata tamaa. Nitahakikisha unabaki kuwa moyoni mwangu.
Nakuonea huruma bwana, huruma, huruma bwana, huruma, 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 huruma. Ai. Huja kuja kushinjira hapa, umekuja kwa sababu ya shida. Rafiki yako ana matatizo makubwa shwana.
Matatizo?
Na matatizo hayo yamesababishwa na nyinyi wenyewe kwa sababu ya tamaa za mali.
Sasa tunafanyaje hapo?
Hakuna cha kufanya. Hakuna. Na siwezi kuwaswaidia kwa sababu rafiki yako amekutana na jini mbaya shwana.
Jini?
Unalia, unaogopa, si ndio? Na jini huyo amepewa adhabu ya kutafuta nafsi shwaba.
Mama we.
Oh, nafsi shwaba. Unashitambula? Nafsi shwaba.
Nafsi silo.
Shwaba. Na katika nafsi shwaba hizo zimechaguliwa na rafiki yako yumo, kwa sababu damu yake inaendana katika nafsi shwaba zilizochaguliwa. Na nafsi hizo zina alama katika kiganja. Alama ya mwezi. Wa utambula mwezi? Rafiki yako anayo.
Tusaidie bwana. Wewe si ndo mwamba. Wewe si ndo mkulungwa wewe. Si tunakutegemea wewe bwana.
Uganga manyanga mwanangu tabu we. Uganga manyanga mwanangu shwira. Usije palaganya mwanangu tabu we. Ukija palaganya mwanangu shwira. Shwawa. Nitakusaidia.
Tusaidie bwana.
Nitakusaidia. Shwe. Ashwe nyagara. Umeiona hii dawa?
Nimeiona.
Nakupatila wewe ukampe rafiki yako. Ahakikishe kila asubuhi anapaka katika viganja vyake. Sawa?
Sawa.
Awe. Pokea na mikono miwili. Kamata mshuri. Shwa. Shwa. Uzingatile maagizo niliyokupa.
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa. Karibu tena hapa nyumbani. Lakini kwani wewe si mwanamke wa mtu? Umeolewa. Ni kwa nini umetoka nyumbani kwako na mabegi mpaka hapa bila kusema chochote? Sababu ya msingi iliyokutoa nyumbani kwako bila talaka ni kitu gani?
Ni kweli mdogo wangu, nimerudi hata talaka sina. Mimi ndo nimedai talaka.
Sawa, umedai talaka. Ni kipi kikubwa mpaka umerudi nyumbani na wewe ni mke wa mtu? Unajua dada, wewe ni mtu mzima na hiyo si misingi ya ndoa. Unavyofanya hivyo na sisi wengine tunakuiga, tunaiga mfano gani kutoka kwako? Wewe tueleze kitu gani hasa kilichokutoa nyumbani, au umefumaniwa dada yangu? Useme kabisa kama umefumaniwa, tujue kama familia tunakaa vipi kulisolve hilo tatizo.
Sijafumaniwa. Na ni bora hata ningefumaniwa. Mume wangu ni mchawi. Na sidhani kama unaweza kunielewa.
Mchawi kivipi?
Ilianza kama utani mdogo wangu. Akawa ananiambia kuna mtu namuona, mimi nachukulia masiala yake, shemeji yako ana masiala. Kaniletea cheni. Cheni nikaivaa, nikajua kwa mapenzi yake kaniletea. Imenikaba mdogo wangu, kidogo ningekufa. Ningekufa ungeamini kama nimekabwa na cheni. Mume wangu ni mchawi. Ni mchawi mdogo wangu, huwezi kuelewa. Ni mchawi.
Sawa dada yangu, mimi nakuelewa na pia nimevaa viatu vyako kwa sababu nyumbani kwako unaishi wewe pamoja na mume wako, na shida unazopitia wewe unazijua wewe mwenyewe. Kama nilivyokuambia dada yangu, hapa ni kwenu, karibu, tutaendelea kuishi wote. Usilie dada yangu.
Mambo
Poa.
Vipi, uko fresh?
Niko fresh, niambie.
Fresh. Dadako nimemkuta ndani?
Kwa kweli dada hapa hayupo. Ametoka si muda mrefu.
Mara tu ametoka?
Kawaida ameenda tu huko, kuna issue ameenda kuifuatilia.
Vipi lakini? Maana nilimuona na mabegi kama mtu ambaye hayuko sawa. Kuna usalama kweli?
Ni kweli hayuko sawa kwa sababu kwa sasa ameachika. Na hata hivyo tupo naye tu hapa nyumbani tunaishi naye.
Ah, okay, samani. Ah, kuna kitu kwa ambacho hakiko sawa kwenye kichwa changu. Vipi, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe kama hutojali lakini.
Niombe tu, haina shida.
Unajua kuwa mimi kitu gani ambacho waga napata shida kwa dada yako. Kifupi nampenda sana dada yako. Ombi langu kubwa ni kuhitaji kunisapoti katika hili. Naomba ujaribu kumshawishi.
Kama unavyomjua dada yangu alivyokuwa mkali, naanzia wapi kumshawishi?
Yaani kikubwa hadi nakufuata wewe kwa sababu najua ni damu yake. Kiukweli najua kwamba yeye ni mbishi sana na nimepata shida sana kwenye kumfuatilia. Hilo nalijua. Lakini hadi nakuja hapa unajua ni damu yake. Kwa nahisi kuna urahisi fulani ambao unaweza ukafanikiwa. Ni kuahidi kitu hapa. Kama jambo litaenda vizuri, ukafanikiwa kumshawishi, kuna zawadi kubwa na kuandalia.
Unaniahidi?
Amini tena.
Sawa, lakini kumbuka ahadi ni deni. Mimi nitajitahidi kuzungumza naye kadri nitakavyoweza, na imani tu atanikubalia.
Nitakuandalia zawadi nzuri, naamini utaipenda. Kama endapo itaenda kama nilivyokuambia, itakuwa imeisha hiyo.
Nilikuonya, lakini unaonekana mjeuri, si ndio?
Nyo, usinitishe mimi. We bwege nini? Hebu pisha nipite hapo.
Kwa hiyo unaingia kwenye njia zangu eh? Sasa subiri nikuonyeshe.